Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, ni siku tena nyingine ambako imempendeza Mungu tuweze kujifunza maneno yake kwa njia hii. Basi kabla ya yote, kwanza ningeenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake la muda huu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wakati na muda kama tunaenda kushika maandiko matakatifu. Tunahitaji neema yako, katufundishe neno la Mungu, lipe kibali kwa watu wako wanapoenda kulisikia, likapate kuwafundisha, likapate kuwaelekeza katika njia yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi ndugu mpendwa, leo neno la Mungu litatoa katika kitabu kile cha Mwanzo pamoja na Danieli lenye kichwa kinachosema msimamo thabiti. Kwanza tungependa kujua nini maana ya msimamo thabiti. Msimamo thabiti ni ule uamuzi usioyumbayumba. Na tukisema huyumbuyumbi, na maana yake hauangalii hali, mazingira wala namna hali ilivyo. Na hapa tutaenda kuona katika Mwanzo 39 kuanzia 1 mpaka 12, tutamwona ndugu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mzuri sana, na pia alikuwa na sura nzuri kama maneno ya Mungu anavyosema. Na tutaona kwamba ikatokea yule mke wa mfalme akamtamani, lakini Yusufu alikataa. Tunaona kwamba alikuwa kabisa na haki ya kufanya vile, kwa maana kwanza alikuwa na cheo, lakini pia alikuwa ni mzuri kutokana na msemo wa vijana wa sasa jinsi walivyo. Angesema kwanza ni kwamba nimepata zali, kitu ambacho sio sahihi. Lakini Yusufu yeye alikimbia, yeye hakumwogopa yule mfalme, hakuogopa watu, lakini yeye alimwogopa Mungu peke yake. Kwa hiyo Yusufu akakimbia. Lakini ukiangalia ni wangapi leo ambao wakiambiwa tu ni wazuri tayari wanakuwa wanafuata njia mbaya. Ukisha sifa tu kwamba wewe ni mzuri, unaona kwamba hakuna jinsi yoyote ile unaweza kumtumaini Mungu. Unaona kwamba umeshafika tayari, kumbe sio kweli. Au vijana wengine leo wakiona ana pesa tayari anazitumia pesa zake kuweza kuwadanganya wadada wa watu, kuweza kuharibu hata ndoa za watu. Na pia hata mabinti nao wakiambiwa ni wazuri tayari wanaanza kuvurugika akili. Ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ndugu mpendwa, mali zako, uzuri wako na kitu chochote kile ambacho unacho kisikufanye ukamkosea Mungu. Bado unatakiwa uweze kuikimbia na kuikemea dhambi. Lakini tukiangalia pia vijana wengine ambao walikuwa na msimamo thabiti ni Meshaki, Abednego, akina Danieli. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 3 kuanzia 7 mpaka 30, utaona vijana hawa kwamba walikataa kuabudu sanamu ya mfalme ambaye alisimamisha. Nao pia ukiwaangalia hakuna kama walikuwa wanaangalia mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye angekuwa amewaona, maana walienda katika nchi ya ugeni na wao walikuwa ni wao tu vijana kutoka katika mji, kutoka katika Israeli walienda kule, waliitwa vijana walikuwa ni wanne. Lakini tunaona kwamba walisimama imara, wakasema hatuwezi kuabudu sanamu yako. Na ni kweli vinubi zomari zilizopigwa walikataa kuabudu ile sanamu. Kwa tunaona kwamba ni mfano mzuri wetu siku ya leo kwamba usiangalie hali kwamba uko mwenyewe kwa hiyo unaweza ukatenda dhambi. Hapana. Maana ukiangalia vijana wengi au watu wengi siku ya leo wanafanya dhambi, huwa anaangalia pande ambazo zinaonekana, anaangalia kushoto, kulia, pembeni, hakuna mtu anayemuona, lakini bila kujua kwamba kwa nini asiangalie juu, maana juu yupo ambaye anamuona muda wote. Kwa tunakosea, tunaangalia tu kushoto, kulia, kwamba hakuna anayeniangalia. Hata mtu anayeiba unakuta anaangalia tu kushoto, lakini haangalii juu. Kwa nini? Kwa sababu hajafahamu au hajagundua kwamba yuko mmoja ambaye anakuona hata kama uko wapi. Kwa hiyo ndugu yangu, tumwogope Mungu, tuwe na msimamo thabiti, tusiyumbishe na kitu chochote kile, iwe ni pesa ya mtu isikuyumbishe, uzuri wako ulio nao usikuyumbishe, mali zako na kila kitu chochote kisikuyumbishe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Chukua mfano au mifano ya watu ambao walipigania imani, walisimama na Mungu akawapigania. Lakini wengi siku hiyo wanatumia mifano ya watu walioshindwa. Oh, mbona fulani alishindwa? Mbona fulani yeye alishindwa? Mbona Petro alimkana Yesu? Mbona Yuda alimsaliti Yesu? Angalia mifano mizuri ya watu ambao walisimama, akina Ayubu walisimama vizuri na waliona uaminifu wa Mungu. Lakini pia ukimwangalia baba yetu Ibrahim, naye alisimama na akaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usiangalie mifano ya watu ambao wameshindwa. Kwa hiyo leo ndilo somo tuliokuwa nalo. Kwa hiyo ndugu yangu, nikushauri kwamba usiuwe na msimamo ambao ni thabiti, usiyumbishwe yumbishwe. Sio leo unasema nataka, kesho sitaki, sijui leo umeambiwa nakupenda, umesema sasa sijui nini, unakataa, kesho unakubali, unaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo inakuwa kwamba wewe una msimamo wako bado unayumba yumba, unayumbishwa na upepo, bado wewe ni bendera. Lakini kama kweli unamwamini Mungu, msingi wako uko juu ya mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima uweze kusimama. Na mpaka hapo tumefikia mwisho, na Mungu akusaidie uweze kulielewa neno hili la leo, liweze kujenga katika safari ya kwenda mbinguni. Uwe mvumilivu katika hali zote, usimame imara ukiamini kwamba Mungu yeye yuko pamoja nawe. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.